Iko majadiliano kutatua mgogoro uliopo katika bunge la Seneti kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato ya taifa kwa serikali za kaunti yametibuka. Kamati ya maelewano iliyopendekezwa kutatua mgogoro huo haijabuniwa baada ya mrengo wa maseneta wa kaunti zitakazopunguziwa mapato na mfumo huo mpya kudinda kuwasilisha majina ya wanachama wao kwa kamati hiyo.
Mgogoro kuhusu mfumo utakaotumiwa kugawa shilingi bilioni 316.5 kwa serikali za kaunti ungali kutatuliwa. Mrengo unaounga mkono mfumo unaopendekezwa na serikali ukiongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei unalaumu mrengo wa maseneta wa kaunti zitakazopunguziwa ugavi wao ukiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kwa kudinda kuwasilisha majina ya wanachama wao kwa kamati ya maelewano ili kusambaratisha shughuli hiyo.
Every Kenyan is entitled to equitable sharing of resources. So we cannot also just sit here and say that population has nothing to do with it.
Unapatia chakula kulingana na wingi wa watu ama ukubwa wa sahani. Hiyo hatutakubali hata kidogo.
Walikataa kuleta ile majina matano, na wakati ule walikataa naibu wa spika akuwe mwenyekiti. Sasa wakati tulisema wote wacha Spika Kenneth Lusaka akuwe mwenyekiti ya hiyo jopo ya watu 10, wamekataa kutoa majina.
Exactly.
So hiyo ndio unafiki, hatutaki Kenya hii.
Badala yake mrengo unaoongozwa na Murkomen unapendekeza kati ya shilingi bilioni 250 na bilioni 270 kugawiwa kaunti zote kwa usawa na kisha mapato ya ziada yanayosalia kugawa kwa msingi wa mfumo huo mpya unaoegemea sana idadi ya watu katika kaunti.
The reason why we've left that gap between 250 and 270 is that if you operate with that base across the board, the question of losing and winning becomes manageable. Yeah? People will not lose, will not gain lots of amount of money, and people will not lose lots of amount of money. It becomes at a level where when you even tell national government to support this county because their budget as a whole of this much, it becomes manageable. But the one that was in place was ridiculous. We were losing up to 2 billion shillings.
Murkomen anashikilia kuwa msimamo wao utawasilishwa kwa pamoja na maseneta Johnson Sakaja wa Nairobi na Mithika Linturi wa Meru. Pande hizo mbili zilifaa kuwasilisha majina ya watu watano kwa kamati hiyo. Kamati hiyo ilifaa kuandaa mkutano wa kwanza leo na kesho kupokea mapendekezo kutoka kwa maseneta kabla ya kutoa suluhu itakayokubaliwa na wote. Vincent Oduor, NTV.